Na kwingineko, huenda changamoto la uhaba wa maji eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon na eneo bunge la Sirisia ikapata suluhu la kudumu baada ya mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi, mwenzake wa Sirisia John Koyi Waluke na baadhi ya wawakilishi wadi kuzuru eneo la Kimama kutathmini kinachosababisha sehemu hizo kukosa bidhaa hiyo muhimu kwa muda mrefu. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mbunge wa Mlima Elgon Fred Chesebe Kapondi akihutubu baada ya kuzuru mitambo ya maji eneo la Kimama, akipendekeza vijana kutoka eneo hili kupewa ajira na kufanya kazi kwa karibu na wahandisi watakaoshughulikia swala hilo, na kuwataka wahandisi hao kutathmini upya usambazaji wa maji na kuwasilisha ripoti hiyo afisini mwake jijini Nairobi upesi.
Tumeenda mpaka kwa intake, tumepata suluhisho ya hapa. So yale wanasiasa MCAs wameongea, mimi kama mjumbe wenu, Waluke kama mbunge jirani, ni maneno yenye iko kwa nyinyi, kama ni Nzowasco, kama ni Victoria North na kadhalika, kama ni county nini, lakini tumesema namna hii, engineers, hii ni kazi yenu technical, sasa mdesign. Mimi na Waluke tutakuta hiyo maneno Nairobi. Nataka wakidesign suluhisho itokee hapa. Tumepatana? Mambo ya Nzowasco to streamline. Tunataka vijana wetu wao kwa ajira as plumbers ya kumaintain hii system. Na hii barabara itengene tuo tukikuja hapa kila wakati. Baada ya kudesign na sisi ku approve, sisi tutarudi tena wapi? Hapa. Ile design wamechora sasa vile maji vile itatengenezwa hapa. Tunaenda mimi na Waluke na governor na minister na PS wa water, CEC yuko hapa, ndio tutaweka muhuri.
Kwa upande wake mbunge wa Sirisia Meja John Koyi Waluke akihoji kuwa ufisadi kwenye ofisi ya Nzowasco ndio umepelekea eneo hilo kukosa maji kwa muda mrefu na kupendekeza kampuni ya Nzowasco kusitisha huduma zake eneo hili.
Sisi tukikufa huyu mtu ndiye anatuua. Kwa vile serikali ilileta pesa ikaweka hapa, hata watu kutoka China wakatengeneza maji, kazi yake ni kumaintain, kuhakikisha maji imefikia mwananchi, na tena anatupea hata bili hakuna maji tangu devolution. Tutahakikisha ya kwamba vile machifu tunapelekea president kwamba hii kampuni iondolewe hapa. President yetu hatakangi watu wazembe na hatakangi watu wafisadi, na hii kampuni ni ya wafisadi, na ndio tumekuja na CEO, tumeambia yeye sasa, wewe chunga sisi na maji.
Baadhi ya wawakilishi wadi wakipendekeza wakazi kuhusishwa katika mipango yote ya kusambaza maji.
Nyinyi mnasemaje? Kama kuna program hapa, tunataka wa vijana kwanza wa hapa wapatiwe nafasi, ndio nafasi nyingine iende mahali pengine. Kwa uwezo yangu, kama ningekuwa na uwezo siku ya leo, waziri wangu wako hapa ya maji, watu wanaitwa Nzowasco, tungewaja wafanya kazi huko town.
Kuna kitu watu wanamwela wanasema Wasaboti wanatufungia maji. Na kumbe sio nyinyi, si Nzowasco. Sasa Nzowasco ofisi ya Nzowasco tukae pamoja, mfungue maji na maji tembee mpaka wapi? Mpaka Namwela, mpaka kila mahali.
Lazima wenyeji wahusike kikamilifu.
Kuna hiyo value addition ya hii maji. Sisi hapa Bungoma si mnakunywa hii maji ya chupa? Na mbona maji inatoka hapa inaingia tu kwa mfereji, na hatuwezi kuwa na kampani yetu hapa ya pia kusaidia vijana na hii maji ya chupa? Sio maji italeta pesa kwa mfuko wenu, kwa vile mtapata kazi ya kuuza.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Lake Victoria North Water Services Joel Wamalwa akiwahakikishia wakazi kuwa watafanya kila wawezalo ili maji wafikie wananchi.
Wabunge wetu hapa tumeshikana. Hii yenye mtasema maji ifike hapo ipite pale, nina maengineers wa kutosha watembee hapa, mtaata chagua kamati za kuwatembeza vijana wa kuwatembeza hapa ili tupange hiyo maji ipite sawa sawa.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.